Nataka tujue zimetekelezwa ngapi. Sasa ningekuwa yeye mwenyewe yupo angewaambia, sasa ulitaka nisemeje? Umekwenda kwa mzee Cheyo pale, unasimama kwenye jukwaa, anakuambia mzee, nina barabara yangu hapa inatoka hapa kwenda pale. Wewe unataka rais asemeje? Aseme siwezi? Atamwambia mzee Cheyo, tutajitahidi, tutaliangalia. Kwa sababu ni kiongozi wa kisiasa, tutaliangalia kwa sababu ndio dhamira ya uongozi. Lakini atabaki na changamoto ya namna ya kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza. Kwa hiyo dada yangu, ile idadi sikutishe sana. Sikutishe sana. Kubwa ni kutazama juhudi zilizofanyika nchi nzima kwa kutazama sekta zote kwa pamoja ili uweze kupima kiwango cha ufanisi. Ukienda moja moja hivi tutajishtaki hapa kwa mambo mengi tu. Tazama kwa upana wake uone kiwango gani serikali imejitahidi katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Spika, niseme kidogo la utamaduni. Nalisema hili kwa sababu ingawa bunge waliochangia si wengi sana, lakini kwa namna zao fulani fulani limesemwa. Namkumbuka kila ilikuwa mzee, sikumbuki mbunge gani aliyekuwa anazungumzia juu ya taarabu. Harob. Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kwamba mimi nadhani tuchukue jambo hili kama changamoto kwa Watanzania wote. Pamoja na kwamba tukiyasema wakati mwingine watu wanasema mnaingilia uhuru wa nini, si uhuru wa binadamu, si ama ni uhuru wa binadamu gani huo? Mimi nasema changamoto kubwa kwa Watanzania wote, lakini hasa akina mama. Lazima tulivalie kibwebwe hili. Kwa nini jamani? Kwa nini binti huyu mzuri na heshima yake aende pale kwenye stage anaita mnenguaji? Lakini tazama mambo anayoyafanya pale. Na wakati mwingine kama umekaa pale nyumbani na watoto wako, unaambia kanipe maji kidogo ninywe. Shida yako unataka atoke tu pale kwa sababu unachokiona sijui niseme nini, si kiadilifu sana. Lakini watu wanataka tuamini kwamba huu ni utamaduni wa Mtanzania, hata kidogo. Sasa hili tukilisema mtasema mnatuingilia uhuru wetu. Niache. Mimi sidhani. Wizara ya Habari, Michezo, jamani, chonde chonde. Vyombo vyote vile ambavyo vinahusika na masuala ya kujenga utamaduni wa Mtanzania wenye heshima, hebu tujaribu kukemea mambo haya na tuweke angalau taratibu zitakazosimamia mambo haya vizuri. Mbona wanaume tukienda kwenye stage hatuonyeshi mambo mengine tunayokuwa nayo? Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba sisi wanaume tunafurahia tukiona mambo yanakwenda kwenda vizuri pale. Si mimi sidhani. Mimi hofu yangu ni watoto wadogo. Tunawapa nini? Tunawaonyesha nini? Modern taarab. Mimi ukiniuliza modern taarab, kwanza si mpenzi sana, sikuwa mpenzi wa taarab. Baadaye nikavutwa sana wakati wa Mzee Mwinyi. Lakini taarab nilikuwa naiona pale hoteli pale Zanzibar, Unguja pale, sio hii ya siku hizi. Kweli sio hii. Na watu wa vyombo vya habari nao wanalikuza kweli. Ndio, ni halali kwa mama ule mduara pale mnakwenda mnazunguka. Mimi sina ugomvi na mduara. Lakini mnapoacha ule mduara ukaja sasa unataka sisi tunaokuangalia tukuangalie huko nyuma na manyanga yako, sisi tunafanya nini, jamaa, aibu. Kweli mimi nasema kwangu aibu ile. Si kitendo kizuri, na mimi sina hakika unawaambia nini watoto wako. Anyway, Mheshimiwa Spika, utamaduni katika nchi yoyote ni kama kioo cha jamii. Kama kioo cha jamii. Kama unavyokwenda kwenye kioo ujitazame ulivyopendeza, ulivyovaa, na utamaduni ni kioo chetu. Sasa kama kioo mnachotaka tukitoe kwa watoto wetu, kwa Watanzania wote, kwa wana mataifa huku, ni hiki ambacho tunakijenga sasa. Mimi nakubaliana na wabunge kabisa, nakubaliana na Harob.
Kwamba hili si jambo la Kitanzania hili hata kidogo. Kwa hiyo jukumu letu, Mheshimiwa Spika, tunayo sera nzuri, tunazo sheria zinazoimarisha utamaduni wetu, tunazo ngoma nzuri sana. Shida nayoiona, tumeingia kwenye biashara. Tunafanya vitu kukidhi biashara. Mimi nafikiri sio sahihi. Bado tutafanya biashara hiyo, lakini kwa kuwa na vitu vyenye staha. Haya, nimeona nilisema hili kwa sababu Mzee Harub alinitonya na mimi, lakini najua wengi vile vile wapo ambao wanaguswa sana na baadhi ya vitu hivi. Sasa tufanye wote kazi pamoja, wazazi, waheshimiwa wabunge, tujitahidi wote kwa pamoja kuendelea kulikemea jambo hili na tuone namna bora zaidi ya kuimarisha utamaduni wenye heshima, utamaduni wa Kitanzania ambao kweli ukijitazama unasema naam. Mimi sitaki kuzungumza sana juu ya nguo fupi. Maana kuna wakati liliwahi kusemwa, kaambiwa nyewe wazee mmepitwa na wakati. Sawa, lakini mengi ni ya kuiga tu. Naiga kwenye runinga, kwenye nini, kwenye nini, basi. Lakini nataka niwaambieni mambo mengine, unaona hata tunaingia kwenye makosa ya kubaka na nini na nini, chanzo chake wakati ni hilo hilo. Sasa kama umekuja pale, niko kwenye baa napiga kabia gangu, unajipitisha pitisha kadubashu umevaa mpaka huku hivi, baada ya pale kwa nini nisijaribu jaribu na mimi kusema mzee njoo hapa? Lakini si utamaduni wa Kitanzania ule, mimi siamini. Nadhani tumeiga tu. Mheshimiwa Spika,